Jioni hii katika jina la Yesu Kristo. Wampenda Bwana Yesu Kristo? Amen. Wangapi wamebarikiwa kwa mkutano huu? Mungu awabariki sana. Naamini mnajisikia vizuri. Basi tuchukue Biblia zetu tena mara moja, tuende kitabu cha Mwanzo sura ya 11 mstari wa 5 na wa 6. Alafu Yohana, Injili ya Yohana Mtakatifu 17 mstari wa 11 na 21. Mwanzo 11 mstari wa 5 na wa 6. Kwa kuwa tumeshaomba tayari, tuchukue maandiko moja kwa moja tusome katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Mwanzo sura 11 mstari wa 5 na wa 6. Bwana akashuka ili auone mji na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu. Bwana akasema, tazama, watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno wanalokusudia kulifanya. Mungu awabariki. Fike tu hapo, tuende mbele. Yohana 17, 11 na 21. Wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni. Nami naja kwako Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. 21. Wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu, nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba ndiwe uliyenituma. Baba, tunakushukuru kwa kusoma kwa neno lako. Baba, libariki neno lako, bariki ibada hii. Tukukabidhi mioyo yetu yote na shida zetu zote, ukashughulikie wewe maisha yetu yote, katika jina la Yesu Kristo tunakuomba, amen. Bwana naongeze baraka zake kwa kusoma kwa neno lake kitini, wapenzi. Amen. Tuko na somo letu lile lile asubuhi tulianza nalo, tunamalizia jioni ya leo, umoja wa muungano. Bwana Yesu nawabariki sana. Mampenda Bwana Yesu Kristo. Tumemwona Mungu kwa maumbile asubuhi ya leo, jinsi ambavyo ameweka maumbile yake katika umoja, viumbe vyake vyote na maumbile yake yote, mbingu yote na jeshi lote la mbinguni viko katika muungano. Bwana anatujalie sana. Chini duniani, wanyama, wadudu, maumbile yote ameyaweka kwenye umoja. Na sasa tuko tunaendelea kuona umoja huu ambao Bwana anataka tuwe nao. Na vyote vyote vinavyoviona vinasimulia umoja halisi ambao Mungu anaulenga. Ni umoja wa yeye na watu wake, wenyewe kwa wenyewe, pia na yeye akiwa ndani yao, tuwe mmoja katika Kristo. Bwana anatujalie sana. Akasema wawe ndani yangu nami ndani yako. Amen. Amen. Yesu ndani ya Mungu, Mungu ndani ya Yesu, Yesu ndani ya kanisa, sisi ndani ya Yesu. Ni umoja kabisa, umoja mkamilifu. Mungu natubariki. Mungu awabariki wapenzi wa Mungu. Mwanadamu anaweza kafanikiwa tu vizuri zaidi wakati wanapoungana. Amen. Ndio nabii anatuambia mwanadamu anaweza akafanikiwa mambo yake vizuri zaidi wakati tu wanapoungana pamoja. Ujumbe ni umoja wa muungano mmoja katika lile kanisa moja. Samani, umoja wa Mungu mmoja, samani. Nilikuwa nimeitamka isivyo. Ni ujumbe wa umoja wa Mungu mmoja katika lile kanisa moja, wa mwaka 58 mwezi wa 12 tarehe 21 jioni. Tuanzie aya ya 22.
Naye mwanadamu anaweza kufanikiwa vizuri zaidi wakati wameungana pamoja. Sasa ukimchukua mtu mmoja peke yake, nguvu zake zina kikomo cha mtu mmoja. Watu wawili humfanya kuwa mara mbili ya nguvu zake. Watu wanne humfanya kuwa mara nne ya nguvu zake. Naye Mungu anatutaka tuwe kitu kimoja. Mungu alimuumba mwanadamu ili tuwe kitu kimoja, na nia zetu ziwe moja, na malengo yetu yanapaswa kuwa mamoja, na mafanikio yetu yanapaswa kuwa mamoja. Ameundwa tu hivyo. Si kama tulijua hivi kwamba kumbe mwanadamu ameundwa au ameumbwa awe katika umoja. Ndio kumbe aliumbwa hivyo, ndio namna yake. Yeye ameumbwa aungane, aungane moja kwa mwingine, wawe pamoja, na ndipo jambo fulani litatendeka katika umoja wa Mungu, katika mpango wa Mungu. Aya 25 kwenye aya hiyo hiyo, lakini kwa chini kidogo. Lakini katika muungano huu tumeona muungano wa Nimrodi, muungano wa kule Babeli, ndio tunataka tufuatilie kwanza, afu ndio tuendelee na mambo mengine. Lakini katika muungano huu waliofanikisha wakati huo ulikuwa ni chini ya mamlaka ya kisiasa. Mwanadamu akawa mmoja, lengo lao lilikuwa moja, mafanikio yao yalikuwa mamoja, bali ulikuwa ni umoja haramu, kwa sababu ulikuwa ni kinyume na mpango wa Mungu. Lakini akazidi kuendelea, na hatimaye unapoona umoja wa namna hiyo miongoni mwa watu kama hao, wanafanya mambo makuu. Angalia tu ulimwengu leo, wakati watu wanapojiunganisha pamoja, ingawa ni chini ya mpango haramu, watafanya mambo makuu. Amen. 27. Sasa walijenga mnara ambao walitilia Samani. Sasa walijenga mnara ambao natilia shaka kama sayansi ya kisasa inaweza kujenga siku hizi, pamoja na mitambo yao yote na kadhalika, kwa sababu walikuwa wameungana pamoja, walikuwa na nia moja, nafsi moja, kusudi moja, nia moja, lengo moja. Hao watu hawakuwa kawaida. Yaani hao watu ilikuwa ni jambo la ajabu sana. We mpaka Mungu akaona mbinguni akasema, hawa hakuna aweze kuwazuilia neno. Hawa nikiwaacha hivi watafika mbali. Na walikuwa wanajenga hivyo kwamba walikuwa na mpango fulani. Nimrod alikuwa ameshawahubiria kwamba jamani, mmeshaona Mungu anavyogarikisha dunia hii tukitenda dhambi. Kwa hiyo tusipokaa vizuri tutaingia shidani. Kumbe tufanye hivi, siku nyingine kama ataleta ghadhabu chini ya dunia, tutapanda twende mbinguni. Sasa dhambi hatuwezi kuacha kufanya, na mbinguni tunataka twende, na ndivyo ameiweka. Mbinguni tunataka na dunia tunataka na mambo yaliyomo, hatuwezi kukosa kutenda dhambi. Lakini atakapotaka kutuadhibu tutapanda. Kwa hiyo wajenga mnara wa ngazi, na walikuwa na nia moja, moyo mmoja, kusudi moja, nafsi moja. Ndivyo nabii ameiweka. Hata akasema nani aweze kuwazuilia hawa? Na wana lugha hii moja na wana lengo moja, wakafanya kitu cha ajabu sana. Mpaka na Bwana anasema anatilia shaka dunia hii pamoja na mitambo yote na maendeleo ya sayansi, kama wanaweza kufanya kitu walichofanya kule. Ilikuwa sio cha tena, ni chini ya umoja haramu, chini ya mpango haramu, sio wa Mungu. Katika kuungana wanafanya hivyo. Vipi chini ya mpango halali wa Mungu? Nini kitatendeka? Mungu natusaidie sana. Bwana na wabariki kanisa la Mungu aliye hai. Kwa hiyo tunazungumzia umoja, umoja muungano kwa kanisa la Mungu aliye hai. Umoja ambao Yesu hata alimwomba Baba kwamba naomba hawa wawe na umoja. Huo umoja nikwambie, Mungu atamjibu Yesu kizazi hiki.
Yale maombi leo nabii amesema ndio leo Yesu atajibiwa wakati kanisa la ujumbe wa Malaki 4 itakapounganika pamoja, tutakapokuwa na nia moja, kwa sababu Mungu amesema kanisa hilo lipo, lazima lipo. Halina ila, halina wa, halina kunyanzi, halina doa, iwe isiwe, lipo. Ni mimi na wewe, haleluya, kwenda mbele za Mungu kwamba niingize niwe miongoni mwa hilo kanisa, nisaidie Bwana Yesu Kristo kwamba niwe pamoja na hilo kanisa, kwa sababu lipo. Shetani anajaribu kutusumbua tu kwa muda, lakini kusudi la Mungu haliwezi kushindwa. Lazima kanisa lipo, iwe isiwe. Mungu natusaidie sana. Hata hivyo tusingepata hili somo, tusingehubiriwa haya mambo, Mungu asingetuambia kwa njia ya nabii mambo haya. Ametuambia kwa sababu yapo. Jambo hilo lipo. Lazima tufikie kwenye umoja, na Biblia imeshuhudia jambo hilo. Tuchukue Biblia uone. Efeso 4 yote inaelezea vile tutakuwa kitu hiki. Efeso 4 yote, naomba tuisome, hata tusiwe na haraka, kwa sababu ndio maana ya mkutano, kwamba tupate mambo ambayo yatatusaidia katika safari hii. Amen. Hata tukitoka hapa tunapoendelea na maisha na huko makanisani kwetu, bado mambo haya yataendelea kutusaidia ambayo tumeyapata kwa mkutano huu. Haiwezekani kabisa tugharimie kutoka Sumbawanga, mgharimie kutoka Moshi na kutoka kokote na Mbulu na wapi kokote kule. Umeacha kazi zako, umeacha shughuli zako, umesimamisha mambo yote, alafu tuje hapa tupotezeane muda. Haiwezekani. Mungu ni Mungu, lazima tufanyie jambo fulani. Kwa sababu tumekuja kwenye mkutano huu, tuna nia moja, kusudi moja, lengo moja. Mmewekeza nguvu zenu, maombi yenu, fedha zenu, muda wenu, lazima kitu fulani kitendeke. Bwana natujalie sana. Mwampenda Bwana Yesu Kristo? Haleluya, haleluya, haleluya. Waefeso 4. Waefeso 4, Mungu ametuitia jambo la umoja. Fungueni pamoja nami ili mambo yatendeke, ili Marko 16 itendeke, ili ishara maajabu yatendeke, ili tulione kanisa la Mungu aliye hai. Tunapaswa tuzingatie hii Efeso 4, Efeso 4:1 na kuendelea. Sikilizeni. Kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwenende kama unavyostahili wito wenu mlioitiwa, kwa unyenyekevu wote, haleluya, na upole, kwa uvumilivu, mkichukuliana katika upendo, na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani, mwili mmoja na roho mmoja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu. Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadri ya kipimo cha kipawa chake Kristo. Hivyo husema, alipaa juu akateka mateka, akawapa wanadamu vipawa. Neno hilo alipaa juu maana yake nini kama sio kusema kwamba yeye naye alishuka mpaka pande za chini, mpaka pande zilizo chini za nchi? Naye aliyeshuka ndiye yeye aliyepaa juu sana kupita mbingu zote, ili avijaze vitu vyote. Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe, hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, ili tusitupwe tena, ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa Kristo. Katika yeye mwili wote ukiungamanishwa na kushikamanishwa kwa msaada wa kila kiungo, Kwa kadri ya utendaji wa kila sehemu moja moja, huukuza mwili upate kujijenga wenyewe katika upendo. Amen. Ukifika nyumbani utaisoma yote mpaka umalize hiyo sura yote ya 4. Utaona hilo ndio lengo la Mungu. Kwa hiyo kanisa limeitwa liwe na umoja. Tuunganike kabisa mpaka tufikie kichwa Kristo. Kristo aongoze hilo kanisa. Kristo ndiye awe kichwa. Amen. Na vyote vitishwe chini ya kichwa. Ndipo tutaliona kanisa la Mungu aliye hai liko duniani linatembea. Na kichwa ni Kristo. Mwampenda Bwana Yesu Kristo. Na hata watu tunaimba nyimbo zingine katika tenzi walivuviwa, leo zinatimia. Mwili na ufananishwe na kichwa, na kichwa mbinguni. Mwili na ufananishwe na kichwa, kichwa mbinguni. Hata alipoonekana mlima Sunset alionekana kichwa. Sasa kiwiliwili kiko duniani. Sisi ndio kiwiliwili chake. Amen. Kwa hiyo yeye anakuja juu ya kanisa ambalo limejaa upendo, na yeye ni upendo, upendo na upendo vinaungana. Tutampata Yesu yuko duniani ndani ya kanisa lake akiwa katika umoja. Hapata kuwa na ugomvi, hapata kuwa na matengano, hapata kuwa na hitilafu yoyote. Tutaingia kanisani tukiwa na moyo mwema, moyo wa kweli na nia njema, tumejaa upendo. Zitaimbwa tu tenza rohoni, zitaimba nyimbo tu za wokovu. Watu wataponywa bila kuombewa, watasikia uwepo wa Mungu unavuma tena kwa mara nyingine tena. Mungu atanena moja kwa moja kutoka mbinguni kwa watu wa kizazi hiki chini ya mjumbe wao, watakuwa ni sauti ya Mungu katika hii dunia, sauti ya Mungu, sauti ya mwisho kwa kizazi hiki. Tunataraji kuliona tena kanisa, haleluya, kama ilivyotokea Jerusalem, litatokea tena kizazi hiki. Mwampenda kwa kuwa Mungu alishaonyesha, hata akamwonyesha nabii kimbele, kuonyesha bibi harusi yupo. Akaona kanisa la kwanza la kipindi cha mitume ambao nabii wao alikuwa ni Yesu. Na hata akasema, kuna kitu ukisoma pale, kwa sababu sio ujumbe wangu, pengine hata wahudumu wataenda kukitafuta wakati wote, kipo pale. Na Bwana anasema kwenye ile ono kuna mtu wa kiungu alikuwa amenitokea, alikuwa amekaa pembeni yangu, mtu wa kimbinguni. Basi niliposema naomba nione kanisa kimbele, alipita bibi harusi huyo wa kwanza akimwangalia yule wa kimbinguni, huku akipiga hatua anamwangalia tu wa kimbinguni. Hakumwangalia Branham, alimwangalia wa kimbinguni. Akapita. Anasema baadaye ikaja makanisa hii ya katikati hapo ndio ni dhehebu, umevaa ovyo ovyo, tena unaongozwa na mchawi na kadhalika. Na nabii akalia akasema, Mungu, hiki kitu ni kitu gani? Kwa hiyo Mungu akamwonyesha hiyo ni madhehebu na kadhalika. Asa bibi harusi atapita tena. Na mwishoni bibi harusi aliyekuja toka mataifa mbalimbali na nywele zao zinafika huku kila taifa, wakawa wanapiga hatua, twende askari watu wa Mungu, wote wamemgeukia Branham. Nenda kaisome uone. Wa kwanza walimgeukia Yesu, wa mwisho wanamgeukia Branham. Sasa wakati wanapiga hatua walikuwa wananiangalia. Na wale wa kwanza wakati wanapiga hatua walikuwa wanamwangalia yule wa kimbinguni. Hawa wa mwisho wanapiga hatua wanamwangalia Branham, kwa sababu ndipo ujumbe unatokea. Ndipo Yesu, haleluya, ndipo Yesu alifanya maskani duniani kwa mwili wa Branham, ndipo ametutolea ujumbe. Leo kizazi hiki Yesu ametutokea akiwa mtu. Hey, mimi naiamini hivyo wapenzi. Mimi naiamini namna hiyo. Kizazi hiki Yesu amekuja, haleluya, akaazima mwili wa mwanadamu, akavaa mguu kwa mguu, mkono kwa mkono, pua kwa pua, jicho kwa jicho, akasimama mimbarani, akatuhubiria ujumbe. Yesu mwenyewe. Mungu atujalie sana. Mimi sijahubiriwa na mwanadamu. Jumbe hizi sio za mwanadamu. Kanda hizi sio za mwanadamu. Kanda hizi ni za Mungu mwenyewe. Ni Mungu mwenyewe akiazima mwili wa kibinadamu, akihubiria bibi harusi wake. Tumehubiriwa na Yesu mwenyewe. Tumepata hayo majaliwa kwa kuwa aliahidi. Mtatamani kuona siku moja hapo ya mwana wa Adamu, msione. Watasema tazameni huku, tazameni kule, tazama hapa, msitoke mlipo wala msiwafuate.
Wakasema tuwe wapi Bwana? Sasa ulipomzoga ndipo tai watakutanika. Haleluya. Kama ilivyokuwa Sodoma ikawa hivi na hivi, lakini hata Nuhu alipoingia safinani, amen. Kama ilivyokuwa kule kwa Nuhu zamani, hata Nuhu akaingia safinani na moto kashuka, wasijue. Kama ilivyokuwa Sodoma mpaka ikawa hivi na moto kashuka na Lutu akatolewa, wasijue. Kadhalika, haleluya. Kadhalika mbona haya yatafanyika hivyo siku ambapo mwana wa Adamu atafunuliwa tena. Leo tuna ujumbe wa mwana wa Adamu kufunuliwa miongoni mwetu. Si mwingine ni Yesu mwenyewe. Malaki 4 sio mwanadamu. Malaki 4 ni Yesu mwenyewe, Kristo mwenyewe amekuja kabisa live, akavaa mwili wa binadamu akatuhubiria tena. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Mwampenda Bwana Yesu Kristo. Nataka nikuthibitishie hii kwamba ni unabii kabisa ambao umewekwa pale na leo umetimia. Kwamba Yesu angekuja duniani tena akiwa nabii. Angehubiri na angekaa mimbarani ahubiri tena. Yesu mwenyewe, na angetumia mwili wa mwanadamu. Mwampenda Bwana Yesu Kristo. Wakati Yesu akifufuka kule mashariki, asubuhi ya mashariki, na ilikuwa ni mashariki, asubuhi alionekana Yesu kabisa. Ile picha iko wapi? Sijui kama picha zile. Picha ziko mbali. Amen. Ndugu, niangalizie kwenye begi picha ya nabii na pia Yesu kama ningeipata. Kuna kitu nitaka niwaonyeshe kidogo hapa. Bwana tujalie sana. Yesu alijitokeza asubuhi ya mashariki na akasema, waambieni ndugu zangu nimewatangulia Galilaya. Akiwa Yesu anayemfahamu wazi wazi. Alafu mchana kutwa hakuonekana. Mpaka jioni wanaanza kukata tamaa. Mchana kutwa wanashuhuda shuhuda tu na mabishano na kadhalika. Amen. Majira ya siku nzima katikati mchana hakuonekana. Wakati wanavunjika moyo jioni, Kleopa na Teofilo wanaamua kurudi Emau nyumbani kwao. Na Petro anachukua nyavu, anaita ndugu zake wakina Andrea warudi kuvua samaki. Tumaini lao la maisha limesha haribika. Matumaini yao yamekwisha. Kile walichotumaini hakijatendeka. Wanavunjika moyo. Ndipo wanatoka tu Yerusalemu, wanaanza kuingia kibarabara cha kwenda Emau. Mtu fulani akajitokeza na akauliza, mnanena habari za nani? Angejitokeza Yesu kama Yesu kwa sura wangemfahamu. Lakini huyu mtu alikuwa ni mwanadamu mwenzao, hadi wakamkunjia nyuso zao ndita. Kwamba wewe ni mgeni, hujui yaliyotokea hapa Yerusalemu. Maana jambo hili kila mtu analifahamu. Jinsi ambavyo kuna mtu anaitwa Yesu alikuwa ni mkuu mbele za Mungu na mbele za watu. Jinsi Mungu amemuinua mtumishi, amefanya hivi na hivi, lakini wakuu wa dini wamemuua. Wanamuelezea huyo mtu. Sasa ala, mambo gani jamani? Wakaeleza, wakaeleza, wakaeleza. I see. Wewe ni mgeni hujui haya. Na akasema jinsi mlivyo na mioyo migumu na shingo ngumu, msielewe yote ambayo manabii walinena. Je, Masihi hakupaswa kupitia hayo? Je, hakutenda hili? Je, alizaliwa na bikira? Wakasema ndio. Je, hakufanya hivi? Ndio. Akiingia Yerusalemu hakupanda punda? Alipanda. Mbona imeandikwa? Akaanza kuwafunulia nini? Maandiko akithibitisha kwa unabii matukio yaliyotendeka kwa maisha ya Yesu, akiyathibitisha kwa Biblia. Akaendelea kuwahubiria. Tangu hapo wamesha mkutana naye njia yote mpaka Emau. Ni mtu, ni mwanadamu, anafunulia neno, anaonyesha matukio, anafunulia neno. Yesu akaanzia tangia kule kwa Musa, Torati yote, Zaburi yote, mpaka wakati ule akifungua maandiko, unabii na matukio, mpaka wanafika. Wakaona mgeni anapitiliza na jua linakuchwa. Mgeni mhubiri mzuri, la, yani ametufurahisha huyu mtu, ni mhubiri mzuri huyu jamaa. Alikuwa amewarejesha moyo, angalau anajisikia vizuri, maana aliwaeleza kila kitu. Hapo asema sasa ufufuo ndio mnatia shaka. Kama yote yametimia, kufufuka mnatia shaka. Kama hili limetimia na hili alitimiza huyo mtu na akatimiza na hili na hili akatimiza, mnatia shaka kufufuka? Amini ameshafufuka. Si maandiko haya hapa isema hutamwacha mtakatifu wako auone uharibifu. Simesema hapa katika Zaburi.
Akawathibitisha hivi. Wakati akitaka kupitiliza wakamsihi, mgeni karibu nyumbani, jua linakuja, asema asante, akajifanya kupitiliza. Ndio taratibu yake. Ukimuomba na kumuomba na kumuomba huwa ni kama anapitiliza. Wewe endelea kumsihi. Haleluya. Walipomsihi akaingia pamoja nao, wakafunga milango, wakaketi. Kina mama wa Kiyahudi wakaleta chakula mezani, poleni poleni, wako wenyeji na mgeni mmoja. Ndipo akasema, mhubiri huyu ni mzuri, hebu tuongoze maombi ya chakula, bariki chakula. Amen. Akasema tuombe. Wakaona mgeni anainua macho juu, anasema Baba utupae chakula. Anafanya kama Yesu alivyokuwa anafanya, na ni mgeni na sura ni nyingine. Yesu Kristo akitambulikana kwa tabia zake. Akatenda jambo ambalo Yesu huwa analitenda. Alafu aliposema amen, akachukua mkate akampa Teofilo, akachukua mkate kipande akampa nani? Kleopa. Nani huyu anatugawa? Mbona hii tabia iliko kwa Bwana? Bado wanashangaa, wanaangalia na nini hapa kinaendelea, ugeni huyu anafanya kitu gani? Peleka mkate hapo kinywani. Na wewe anapeleka, wanafanya tu huku wanataka kula, wanaingiza mdomoni. Sura inabadilika pale pale. Kadri wanavyoingiza mkate wanashangaa kitu fulani kinatendeka. Yule mtu akageuka, wa Bwana Yesu, Bwana! Akatoweka. Wakajiona ujinga wao, tumetembea safari yote kumbe ni Bwana. Ndio maana moyo ulikuwa unawakawaka. Bwana Teofilo, mimi moyo alikuwa akiongea, kuna kitu nakipata sio cha kawaida. I see. Alitokea sura ya jioni na sura ya binadamu. Jioni hakuwa na sura ya Yesu. Jioni alikuwa na sura ya ndugu. Haleluya. Asubuhi ya mashariki sura ya Yesu ili, haleluya. Mwili ule ulizaliwa na Mariamu, Yesu nabii. Jioni Yesu ndugu. Hey, mimi naiamini ndugu. Hata msiposema amina, mimi naiamini. Jioni ni Yesu ndugu. Yesu ndani ya ndugu. Jioni alionekana sura ya mwanadamu, lakini kumbe ni Yesu ndani. Walipokuwa nakula mkate ndiye anageuka. Tunavyokula neno hili tunaona sio Branham, tunamuona Yesu. Kadri unavyopokea ujumbe, enda kupokea ujumbe, baada ya muda unashangaa Yesu ndiye anakutokea. Lakini tulikuwa tunakwambia Branham anasema, Branham anasema, Branham anasema, Branham anasema. Unavyokula, mwisho unakuta sio Branham, ni Yesu mwenyewe, ni Yesu mwenyewe, ni neno, yeye ni neno, Yesu Kristo. Lakini kizazi hiki amekuja kupitia binadamu. Oh, haleluya. Hii ni moja ya chenga kubwa sana ambazo Mungu amempiga shetani. Kama kuna chenga kali sana ambayo Mungu alishawahi kumpiga shetani, chenga kali ni kizazi hiki. Mpira ameupasia katika chenga ya ajabu mpaka shetani akapitiliza akaenda kuanguka kule. Kwa nini safari hii? Oh, haleluya. Mwampenda Bwana Yesu Kristo. Safari hii shetani mara nyingi huwa anahudhuria mbinguni, mara nyingi sana. Alafu anaendaga na mizaha mizaha yake, na Bwana muulize, umetoka wapi shetani? Sasa mimi nazunguka zunguka. Yeye ni mzururaji, hanaga direction. Nazunguka zunguka. Mungu hazungukagi. Mungu halandilandi. Nabii ametuambia Yesu hakuwa na landalanda. Mungu akija duniani huwa halandilandi, anaendaga kwa kusudi maalum kutimiza kitu fulani. Mungu wetu hazururi, lakini shetani ni mzururaji. Nazunguka zunguka huko na huko. Yeye anazungukaga huko akitafuta mtu ammeze. Nimezunguka zunguka duniani tu, leo nikaona nihudhurie hapa kwenye kikao chako. So, okay, umemuona mtumishi wangu unavyozurura zurura. Ulimuona mtumishi wangu Ayubu? Sasa si umemlinda Bwana? Mkono wako umemzingira mali zake na kila kitu. Anasema ndio, ni mtumishi mwaminifu na kadhalika na kadhalika. Mungu akaongea naye hivyo na kadhalika. Mmenielewa? Niachane na hiyo kwa sisi hubiri hiyo. Naenda kwenye Lengo langu fulani ambao limekuja moyoni. Sasa shetani amekuwa akienda mara kwa mara, sio tu hapo kwa Ayubu, muda wote mwingi amekuwa akienda, na huwa anatushtaki muda wote. Sasa safari fulani shetani anaenda mbinguni, anakuta kuko kimya, kimya kabisa. Mbona haijawahi kuwa hivi tangu aumbe hiyo viumbe wenye uhai? Wanamsifu usiku na mchana, hawajawahi kupumzika. Leo kumetokea nini? Yaani nakwambia hiyo ni chenga ya mwaka. Hiyo ni chenga ambayo shetani mpaka leo anakuna kichwa, hajaelewa nini kinaendelea. Kimya totoro. Na Bwana anasema ingesogeza hata kidogo tu hivi ingedokeza siri. Kwa ikawa kimya. Hakuna haleluya, hakuna mtakatifu, hakuna chochote. Shetani anasema ameenda wapi leo? Huyu mheshimiwa ameenda wapi? Mbingu kimya. Kimya cha nusu saa. Ndio ujumbe wetu umo. Ujumbe unaohubiri uko ndani ya kimya cha nusu saa. Ndio maana shetani imempiga chenga, hata elewi kinachoendelea. Shetani akaanza kuangalia ameenda wapi? Akazunguka mbinguni, hamna. Wakati akija duniani akiangalia hivi, anaona yule anashuka, yule anashuka. Shetani akaona kama anaona matongotongo, ana huyu anashuka, kuna nini? Mungu anaenda wapi? Mbona ahadi yake ya kuzaliwa kwa bikira haipo? Mbona aishazaliwaga kule, leo anaenda wapi? Anaona huyo Mungu ni nguzo ya moto. Anaona anashuka, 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 anashuka. Sasa mbona kule chini hakuna ahadi ya yeye kuzaliwa duniani? Anaenda wapi? Mara ndani ya Mkentaki, baba yake mlevi, mama yake mwenye dhambi, Mungu ndani ya yule mtu kwa shetani akafanya hivi. Asa sijaona vizuri. Mpaka leo shetani hajui, haamini kilichotendeka kizazi hiki. Mungu mwenyewe ameingia ndani ya mwili wa binadamu. Mungu akaingia chwa. Akija pale jukwani, sema habari za jioni marafiki. Haleluya. Ni Mungu anasalimia kusanyiko lake nyuma ya Mkentaki. Akihubiri akimaliza anasema vipi kama angekuja leo amevaa suti hii aliyonipa, alafu akutendee vile alitenda kule, ungeamini ni yeye? Mimi na wewe tu wanadamu, ndio mara ya kwanza kuonana duniani, lakini unajua yeye yuko hapa, wajua yuko hapa, na akitenda alivyotenda kule kwa Ibrahimu, akasema mbona Sara anacheka, na Sara alikuwa nyuma yake, akitenda kama yule kwa mwanamke kisimani, akisema una watano na yule naye sie, na leo akakutendea hivyo, utaamini ni yeye? Ndipo anaanza, wewe ni fulani, umetoka mahali fulani, unajua kinachokuambia hivyo ni nini? Haleluya! Yesu Kristo mwenyewe amekuja nyuma ya mwanadamu. Kizazi hiki ni mwamini tu ndiye anayejua hilo jambo. Ni mwaminio tu aliyekusudia uzima milele ndiye anayejua hilo jambo. Mwingine yeyote hatapokea hilo jambo. Siku zote Mungu akitokea, mwaminio peke yake aliyekusudia uzima milele ndio humuona Mungu ndani ya chombo cha kibinadamu. Oh, haleluya. Kwa nini kimya mbinguni? Muda wote Mungu alikuwa anafungua neno mbinguni ndiye analitupa duniani. Safari hii amehama na kitabu, amefungulia hapa. Muhuri wa saba haujavunjiwa mbinguni. Muhuri wa saba umevunjiwa duniani. Hapa ndipo ndio maana mbinguni kukawa kimya. Muhuri wa saba umevunjiwa hapa hapa. Ndio ujumbe wa saa. Ndio shetani hata hajui chochote kuhusu. Wewe ndiye unayeamini kile Mungu amekuambia kwa njia ya Nabii Branham. Unasema elatano nithibitishie eti Malaki nne ni Yesu. Mbona anasomaga Malaki nne ni Branham, ni mjumbe, ni Elia? Tufungue pamoja nami ujumbe, ngoja nikupatie mara moja hapa hapa. Oh, jina la Bwana barikiwe sana. Amen, amen. Mwampenda Bwana Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen. Oh, Mungu awabariki sana. Amen.
Nilikuwa sijaandaa, kwa hiyo nisingeweza kuileta mara moja, inabidi nani hii hapa. Ujumbe wa kujaribu kumtumikia Mungu bila ya kuwa ni mapenzi yake, mwaka 65 mwezi wa 11 tarehe 27, aya 212. Na sasa yeye aliahidi jambo hilo, kwa hiyo hilo inaiweka Biblia kwenye siku hii hasa na Sodoma na Gomora. Na Eliya hakuwa dash dash, huyo hakuwa Eliya, huyo alikuwa ni Roho wa Mungu juu ya Eliya. Eliya alikuwa ni mwanadamu tu. Sasa tumekuwa na akina Eliya na makoti ya Eliya na majoho ya Eliya na kila kitu cha Eliya. Lakini Eliya wa siku hizi ni Bwana Yesu Kristo. Yeye anakuja kulingana Mathayo 10 na kachia. Anakuja kulingana na Luka 17:30. Inasema mwana wa Adamu atajifunua mwenyewe miongoni mwa watu wake. Si mwanadamu, Mungu. Lakini itapitia kwa nabii. Hiyo hapo. Kwa Malaki 4 ni Yesu Kristo mwenyewe. Mungu anamwahidi roho wake, huwa hamwahidi mtu. Mungu hajawahi kumwahidi mtu. Mungu anamtumaga roho wake kwenda kutenda kazi duniani. Afu huyo roho ndiye anavaaga mili. Hata siku zile za Eliya Mtishbi, haleluya. Mungu kuita Eliya, alichukua jina Eliya akamwita roho wake Eliya. Amen. Ndio maana yule mtu hata Mungu hajataka tujue baba yake ni nani wala mama yake ni nani. Alitokea tokeaje tu. Mungu hajaelezea. Ameelezea tu kwamba alikuwa ni Eliya Mtishbi. Hey, mgeni wa Gileadi. Hivyo tu. Mgeni wa Gileadi. Hatujui baba yake ni nani, hatujui mama yake ni nani, alitokea hapa kaishia wapi, hakuna anayejua, ila alikuwa tu na Bwana asema hivi. Tuko tayari? Kumbe ni Roho wa Mungu alivaa ule mwili. Na Mungu akaona hakuna haja hata kutuelezea mwili huo ulitokana na nani. Anachojali ni unabii wake kutimia. Alafu Mungu akamwagiza huyo roho ndani ya Eliya ambaye Mungu anamuita Eliya. Sasa wewe Eliya, namwambia roho ndani, utafanya mambo matatu. La kwanza, nenda Dameski, utamkuta Hazaeli, mpake mafuta awe mfalme wa Shamu. Tena nenda sehemu nyingine, mpake Yehu mafuta awe mfalme si wa Israeli, si wa Samaria, kitu kama hicho. Alafu mpake mafuta Elisha awe nabii mahali pako. Alipotoka hapo hakwenda Dameski, akaenda kwa Elisha, akamtupia koti, kumbe ndo kumpa upako. Alafu yule mtu akasikia upako wa ajabu, mpaka kazi zake akaona hazina maana, akateketeza mradi wake wa kilimo. Amen. Na aliteketeza bila yeye kujua kwa nini, lakini Mungu alimuongoza kwa upako. Kumbe mambo yakimshinda kule, ili asije karudi huku. Asije karudi huku, maana alishateketeza mradi. Na akasema subiri hapo hapo. Asa kwani nimekufanyia nini? Asa unajua ulichonifanyia. Akateketeza pale, akamtolea Bwana dhabihu, akamfuata. Kumfuata, naona hali ngumu inaanza kumpata. Ule uwepo unakauka, anabaki ni mwanadamu. Lakini alishaonja kitu kisicho cha kawaida. Kinazidi kusema mimi ni wa ujumbe. Na kulikuwa na waaminio wengi wa ujumbe wa Eliya, lakini huyu Elisha alishaonja Mungu wa Eliya na alishapokea nguvu isiyo ya kawaida, lakini hiyo nguvu haikuwa inamwenea. Ala. Kwa hiyo ilibidi aisotee hiyo nguvu, na usingempumbaza kwamba hivyo hivyo tayari. Angesema hapana, kuna zaidi hapa, nishaonja. Kwa hiyo akafika Gilgali. Gilgali na basi ni mahali pa kumkiri Bwana Yesu. Muamini Yesu awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Akaamini, wakafika Gilgali, wakakaa. Alafu neno la wakati, Roho Mtakatifu ndani ya Eliya. Asa lakini Elisha, mimi nikuache hapa Gilgali, mahali pa kumkiri Yesu. Wewe si umeokoka, si umeamini, si umeokoka, lakini mimi neno nasonga mbele mpaka Betheli. Betheli ni nyumba ya Mungu. Betheli ni kanisa la Mungu. Sikuokoi tu, bali nataka uwe kanisani.
Sikuokoi nikuache barabarani, nataka uwe na kanisa Betheli. Akasema kama roho yako ishivyo, haleluya. Na kama roho yako Bwana ishivyo, sitakuacha. Kama mnaenda Betheli, tunaenda wote. Akapiga hatua pamoja na neno mpaka Betheli. Ndio hivyo umepiga hatua mpaka kanisani, ukapata kanisa la ujumbe, ukapata mchungaji wako, ukapata mashemasi wako na wadhamini wako, ukawa mshirika. Lakini ndio umeitiwa kwenye ujumbe huu, ni zaidi ya hapo. Neno la saa ndani ya Eliya likasema, Elisha, mimi naondoka, natoka Betheli naenda wapi? Jeriko. Naenda Jeriko. Jeriko ni mahali pa vipawa, mahali pa karama na uponyaji. Mahali kanisa lina karama na uponyaji. Je, unabaki tuwe mshirika? Sasa hapana, lazima nipate kuwa mshirika wa mwili wa Kristo, nipate karama. Wakafika Jeriko, na manabii wote humo wote wanapita, manabii wanatabiri. Unajua Bwana wako anaondoka, anasema najua, na nyamazeni. Kwa lugha nyingine, unaelewa ujumbe huu jinsi ulivyo? Anasema nafahamu ninaposimama, nyamazeni. Najua kile nimeamini na kile natapaswa kuwa nacho. Leo hii muamini wa kweli hutampumbaza. Humpumbazi kwa cheo cha mchungaji, humpumbazi kwa cheo cha shemasi, humpumbazi kwa cheo cha udhamini. Anaelewa lazima afanyike neno la Mungu. Yeye hajaitiwa tu kuwa mchungaji, hajaitiwa kuwa na karama hizo. Hivyo ni vitu vidogo sana kwake. Alichoitiwa ni arudi mahali pake, awe neno la Mungu, mwana wa Mungu na binti wa Mungu. Hicho ndicho kimetuleta, ni kurudi mahali petu. Sisi ni neno la Mungu. Asa Elisha, baki hapa Jeriko kwenye vipawa. Si una karama ya kunena kwa lugha? Si una karama ya kuona maono? Si ukiombea wagonjwa wanapona? Si ndio Mungu amekuitia hiyo? Sasa kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sikuachi. Sasa mimi naenda mpaka ng'ambo ya Yordani. Asa nakufuata ng'ambo ya Yordani. Message hii iko ng'ambo ya Yordani. Message hii iko ng'ambo ya ubinadamu. Message hii ni zaidi ya elimu. Message hii haiko kwenye mfumo wa wanadamu. Message hii ni ng'ambo ya pili ya wakati. Wana wa manabii wakatoka kuangalia hao wawili wakwenda. Wakafika mahali fulani, wakakuta mto Yordani. Eliya akachukua ile koti ambao ni ashira nguvu za Mungu, akapiga mto ukagawanyika, wawili wakavuka pakavu. Wana wa manabii wanaangalia hisi. I see, hawa watu si wa kawaida. Mto ukafunga nyuma. Walipokwenda ng'ambo ya pili wako wawili. Ndio usikie sasa. Omba lolote Mungu akutendee. Hakumwambia Gilgali omba lolote. Hakumwambia Betheli omba lolote. Hakumwambia Jeriko omba lolote. Walipovuka ndiye akasema omba lolote nami nitakutendea. Akasema naomba roho yako inijie maradufu. Sasa umeomba jambo kubwa. Na hii message ni jambo kubwa. Ni Mungu, sisi hatuombi karama. Na basi msiombeage karama. Umejazwa Roho Mtakatifu unaanza kusema Mungu nipe huduma. Anasema usiombe hayo maombi. Sisi hatujapewa hivi. Sisi tunaomba tuwe Mungu mwenyewe. Tuwe neno. Mungu anazaaga Mungu. Kwa tuwe Mungu. Hilo ndio kitu. Tunataka roho yako maradufu. Tunataka ujumbe ule ule, nguvu ile inayotenda kwa Eliya itende na kwetu na mara mbili. Tunataka nguvu maradufu. Akasema ni jambo kubwa, lakini nikwambie utakaponiona naondoka umepata. Baada ya hapo nafikiri alifanyaje? Kuondoka kulikuwa ni ghafla kiasi kwamba atakosa kuona. Kwa hiyo ilibidi awe makini. Hatua yoyote Eliya anapiga walikuwa wote. Akienda hivi wako wote. Akifanya hivi wako wote. Akisikia mchakato wa nyoka hakugeuka. Usigeuke na michakato ya nyoka. Usigeuke na chochote kinakusumbua. Chukua message, amini neno tu. Neno likisema hivi amen. Neno likisema hivi amen. Kelele za ibilisi pembeni zisikusumbue. Kuna jambo kubwa umeitiwa. Haleluya. Mungu amekuahidi ufanyike mwana mwenye mamlaka. Acha mengine yalete shida shida, wewe usijali. Tuna lengo moja tu, ni kufanyika wana wenye mamlaka. Tufanyike neno la Mungu, turudi mahali petu. Hilo ndio tumeitiwa. Wala usikatishwe tamaa. Mungu amekuita kufanya kitu fulani.
Alikuwa yuko hapa muda wote, yuko hapo. Anaona, anasema Mungu muda wote ataniondoa. Alikuwa yuko na busy. Mungu ataniondoa muda wote. Na wako wote wawili, wako wote popote, wako wapi? Ananyakuliwa tu hivyo, anamuona sasa, baba yangu, baba yangu, na panda farasi wake, koti likamwangukia. Alipomwangukia akasema, hii ndio nilikuwa nataka. Hii. Akararua mavazi yake, akararua mawazo yake, alafu akachukua koti akavaa. Ile nguvu ikamjia, ile iliyomjaga mwanzo. Yule Mungu alitutokea mwanzo kwenye meseji hii, atakuja tena maradufu, atakutokea maradufu, nguvu itakuja maradufu. Yeye ameahidi kufanya hivyo. Baada ya hapo nikwambie, Eliya ameondoka. Elisha amebaki na roho ya Eliya maradufu ndani yake. Anarudi, anafika kwenye mto Yordani, hana shida tena. Shida zote, matatizo yote yamekwisha. Tukipokea ile nguvu hatuna shida. Hatuna shida na kansa, hatuna shida na magonjwa, hatuna shida na nini, vyote vitatuogopa. Kwa sababu itakuwa ni nguvu maradufu. Kavua koti, ana uhakika, maana amepata kitu alichokuwa anawinda. Kwenye hii message kuna kitu tunawinda. Tunawinda kitu hiki kimoja. Tufanyike neno la Mungu lililopakwa mafuta. Neno la Mungu linatembea kwa miguu miwili. Neno la Mungu litakotembea hapa Mwanga kwa miguu miwili. Nitatembea Moshi mjini kwa miguu miwili. Nitatembea Dar es Salaam kwa miguu miwili. Neno limefanyika mwanadamu. Hiyo ndio ahadi ya kizazi hiki. Kizazi hiki tunamwona Yesu ndani ya wana na binti za Mungu. Hiyo ndio ahadi tuko nayo. Yesu atatokea tena akiwa ndugu na dada. Hilo ndio neno tutakuwa Mungu amemaliza kazi. Ni wakati amepata watoto wake wakamilifu, wako kama Yesu. Wanatenda kama Yesu, wananena kama Yesu, wanafanya miujiza kama Yesu, wanahubiri kama Yesu. Haleluya! Lakini wanyenyekevu sana. Huduma ijayo inafanana kabisa na huduma ya Yesu Kristo. Kabisa kabisa. Bwana na wabariki kwa wingi. Elisha hakutokewa na Mungu amwambie sasa nenda kule Dameski. Roho ndani kwa automatically ilishaagizwa. Ilibaki na tenda yale mambo kwa agizo lile kwa Elia. Kumbe muda ule Elia anaagizwa na Mungu aende kule akampaka Hazaeli mafuta. Hazaeli kwa bado mtoto. Na alikuwa Yehu ni mfanyakazi wa mtu, house boy ndani ya nyumba ya mtu. Kwa muda alikuwa bado. Kwa miaka imeenda 10 na zaidi kidogo mbele kwenye 10 na hao jamaa wameshakuwa. Ndo Elisha anaenda kule Dameski, anamkuta huyo kijana, anamtazama, anamkazia macho, anaanza kulia machozi. Roho ndani yake iliyoagizwa kwa Elia ndio iko ndani, inaanza kulia machozi. Sasa bwana wangu analia nini? Sasa analia utakavyo waseta seta watu na Israeli na kadhalika, na utawaua watu hivi na hivi. Sasa mimi mtumwa wa mtu, mimi nafanyaje hilo jambo? Sasa nimeshaliona, utakuwa mkubwa, utakuwa mfalme, utakuwa hivi. Kumbe ni roho ile ile ndani. Roho tunayejazwa, huenda mengine Mungu alimwagiza Branham, tutabaki tu yatende automatic. Kuna mambo mengi Mungu alimwambia Branham, utafanya hivi, utafanya hivi, akaondoka, alafu yanaonekana haijafanyika. Yatabaki afanyike ndani ya Biblia. Kwa sababu Mungu anamwagiza roho, hamwagizagi mtu. Ni roho wake ndiye mtumishi wa Mungu. Ataingia ndani ya mtu yeyote atimize kile Mungu alituma. Kwa Elisha akabaka akampaka mafuta Yehu na Hazaeli, wakawa wafalme, na ikatimia vile Mungu alimwagiza Elisha. Lakini aliagizwa ni Elisha, lakini alibaki kutekeleza ni Elia. Namaanisha aliyeagizwa ni Elia, lakini aliyebaki kutekeleza ni Elisha. Na leo mambo yote Yesu aliahidi angetenda, hakutenda yote. Biblia ilikuwa imeshatabiri vile Yesu angetenda kwenye mwili wake. Kuna vitu Yesu alitenda akaishia katikati ya sentence. Unabii ukaishia katikati ya sentence, alafu akaondoka. Hayo yote nabii amesema atatimiza akiwa ndani ya bibi harusi. Mambo mengi Yesu leo atatenda ndani ya bibi harusi. Kwa leo amekuja tena. Kabla hajampata bibi harusi, Yesu inabidi arudi amhubiri bibi harusi. Ndio maana karudi akawa nabii ndani ya Branham.
Ajihubirie mke wake mwenyewe, amnenee kupitia Branham, alafu mke wake amemtambua kwamba huyu si mwingine ni Yesu mwenyewe. Mwampenda Bwana Yesu Kristo. Kwa hiyo nataka upate kujua hivyo. Sijajua kwa nini nimeenda umbali huo wote, lakini nazungumzia umoja wa muungano. Bwana atubariki sana. Mwanadamu akiwa kwenye umoja anatenda mambo makubwa sana. Mungu ana mpango kwa ajili ya watu wake ili wafanikishe kusudi analolikusudia. Na ili kusudi lifanikiwe, kusudi lake lifanikiwe, Mungu anawataka watu wake wawe kitu kimoja. Waungane pamoja, wawe katika upatanifu, wawe ndugu wenye kuzungumza lugha moja, wenye moyo mmoja na nia moja na kusudi moja. Ujumbe nataka kusoma umoja wa muungano aya 11. Na mnajua huo ndio mpango wa Mungu. Mungu anataka watu wawe kitu kimoja. Huo ndio mpango wa Mungu. Na ni ajabu kuwazia, lakini Ibilisi hujaribu kufanikisha mpango wake na kuwafanya watu kuwa kitu kimoja chini ya mpango wake. Sasa Mungu ana mpango na Ibilisi ana mpango, lakini basi Ibilisi anajaribu kuwaweka watu wote chini ya mpango wake, wakati Mungu anajaribu kuwafanya watu wawe kitu kimoja chini ya mpango wake. Aya 12. Kwa hiyo kuna roho mbili kuu ulimwenguni, moja yazo ni Ibilisi, nyingine ni Mungu. Ibilisi ana wajumbe, Mungu ana wajumbe. Na tuko huru kufanya chaguo letu. Yule ambaye tutajisalimisha kwake, huyo ndiye tuliye watumishi wake. Amen. Mwampenda Bwana Yesu Kristo? Amen. Kwenye ujumbe wa Thirsting for Life, kuonea kiu uzima, wa mwaka 60 mwezi wa 3 tarehe 4 aya 19. Where there is unity, mahali kuna umoja, where there is gathering, mahali kuna kusanyiko, there is safety, kuna usalama. Mahali kuna umoja, mahali kuna kusanyiko, kuna usalama. Kwa hiyo kama huna kanisa, uko mahali pabaya. Maana Mungu anataka uwe kwenye kusanyiko, kwenye kanisa. Na watu wengine wanadhani watafanikiwa nje ya mpango wa Mungu. Hutafanikiwa. Mungu mpango wake, mradi wake, mfumo wake ni kuwa ndani ya kanisa. Kanisa kwanza linaloonekana, kisha kuingia kwenye kanisa lisiloonekana. Ubatizo wa maji unatuingiza kwenye kanisa linaloonekana, na ubatizo wa Roho Mtakatifu unatuingiza kwenye kanisa lisiloonekana. Kwa huna budi kupita hatua hizo, ndio mfumo wa Mungu. Lazima uwe kanisa linaloonekana, uwe mshirika, haleluya, na uwe na haki ya kuwa mshirika mwenye haki anayetoa fungu la kumi na sadaka, ili uwe na haki ya kuchagua viongozi. Na Mungu anasema kupitia nabii, jichagulie mwenyewe. Lazima uwe na kanisa. Anasema usilandelande kutoka nguzo hadi nguzo. Ukikosa kanisa umekwisha, uko nje ya mpango wa Mungu. Ukikosa kuwa na mchungaji, mchungaji halisi, umekwisha. Kondoo bila mchungaji hajiwezi kabisa. Hiyo ni nabii asema. Na huwezi kuvuka maandiko hayo. Ukikosa mchungaji utakwenda kombo kabisa. Hata mambo yaweje kanisani, hata kuwe tofauti ngapi kanisani, usikose kwenda kanisani. Usiondoke hapo kanisani. Pambana na hiyo shida, ungane na wenzako mpaka mshinde hilo jaribu na wote mshinde. Ukishakaa pembeni unafikiri nani anajukumika kwenye hiyo shida? Wewe ni sehemu ya hilo kanisa. Pambana na hiyo shida mpaka wote mtoe na muungane na mchungaji wenu. Mungu hatendi kanisani kazi nje ya mchungaji wake. Alafu watu wengi hawajajua vile Mungu anaheshimu mchungaji wake. Kabla hajawa mchungaji wa kusanyiko, huwa ni mchungaji wa Mungu. Huwa ni mtumishi wa Mungu kabla hajawa mtumishi wako. Sina muda wa kuisoma nyingi sana, lakini ningekuonyesha. Roho Mtakatifu humfanya mwangalizi. Sio kusanyiko huwa linamchagua. Kuchagua ni kumkubali au kumkataa. Ila huwa ni wa Mungu. Kwa kuanzia ni wa Mungu. Ndio Mungu akamleta, mkubali kwa kura.
Lakini sio kwamba kura zenu zinamuweka kuwa mchungaji. Ni mchungaji kwa kuanzia. Kura zenu zinampokea au zinamkataa. Na mkimkataa na ni mchungaji wa Bwana, atampeleka pengine. Ndivyo amesema Mungu. Sasa mkimkataa, Mungu atampeleka pengine. Bwana anatujalie sana. Mwampenda Bwana Yesu Kristo. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Tuko pamoja kanisa la Mungu aliye hai. Sikiliza, sikiliza ndugu yangu. Amen. Mahali kuna umoja, mahali kuna kutaniko, kuna usalama. And what more, na zaidi. It is just twice as hard as in the prophet's hand. Jambo hilo ni gumu, ni imara mara mbili zaidi kama vile liko kwenye mikono ya nabii. Allah, si kama mnanielewa? Si kama tunaelewana? Narudia tena. Where there is unity, mahali kuna umoja, where there is gathering, mahali kuna mkusanyiko, there is safety, kuna usalama. And what more, na zaidi. It is just twice as hard as in the prophet's hand, the stick to break. Hicho kijiti ni kigumu, ni imara kukivunja mara mbili kama vile kiko kwenye mikono ya nabii. Mungu natubariki sana. Ndiye anaendelea. Two sticks are harder to break than one. Vijiti viwili ni ngumu kuvivunja kuliko kijiti kimoja. Amen. Kwa hiyo ukiwa kwenye umoja, ukawa kwenye kusanyiko, wewe ni kijiti kigumu kukivunja mara mbili kama vile uko kwenye mikono ya nabii. Umeelewa? Kwa kuwa mara mbili kwenye mikono ya nabii ni mahali pana umoja, uwe hapo. Ni mahali pana kusanyiko. Wewe ni kijiti kigumu na imara, kukivunja ni ngumu. Umeshakuwa kijiti kigumu kama vile uko kwenye mikono ya nabii. Hivi mtu akiwa kwenye mikono ya nabii si salama kabisa? Kuwa salama leo kwenye mikono ya nabii ni kuwa kwenye umoja, ni kuwa na kusanyiko. Hapo uko salama. Amen. Uzuri hizi nukuu naziweka ili wachungaji watakaa nazo, afu watazirudilia, wataona kama ni kweli kwa nasema, afu watarudia kukuhubiria ili uone usalama wako. Usalama wako uko wapi? Kaa kwenye mpango wa Mungu. Na mpango wa Mungu kwenye mambo yake hapa, ameacha kanisa. Na hilo kanisa amemwachia mtu fulani. Na huyo mtu fulani Mungu anamwamini kuliko mtu mwingine yote anavyomwamini. Paulo nabii kabla hajaondoka alihakikisha kusanyiko liko salama mikononi mwa watu fulani. Akalia machozi, akaona anaondoka, kazi aliyoifanya isije kabaki kuharibika. Alikuwa na wasiwasi na kazi aliyoifanya isije kaharibika. Akahakikisha anaiacha kwenye mikono ya watu ambao anawaamini. Biblia inasema kaita wazee. Wazee ni wachungaji. Kutoka Mileto akafanya nao kikao. Amina. Yesu kabla hajaondoka yeye mwenyewe anajua amewakomboa kwa damu. Haleluya. Watoto wake akaona akiondoka hivi hivi hajamwachia mtu, sio salama. Ili wawe salama, wawe kijiti kigumu mara mbili kama vile wako kwenye mikono yake. Ikabidi aache kwa mchungaji. Petro wa Simoni wanipenda, lisha wanakondoo zangu. Karudia tena, Petro wa Simoni wanipenda, Bwana wajua nakupenda, chunga kondoo zangu. Petro wa Yohana wanipenda. Sasa Bwana, si unajua nakupenda, unajua yote. Mpaka kama vile likamkwaza, maana hakujua nini. Ni msisitizo. Ni msisitizo kuonyesha umuhimu. Alafu umuhimu wa jambo lenyewe leo watu wanalidharau. Ukitoka kanisani unafia huko mbali, hata usemeje. Kwa sababu uko nje ya mpango wa Mungu. Usitoke kwenye mikono ya mchungaji. Na watu hawajui hii, tunawaambia ili mjue. Tunajaribu kuwaweka mahali ambapo Mungu ameweka. Nabii hajapuuzia jambo hilo, amehakikisha kabisa na kuambia kwamba uwe Ujichagulie mchungaji wako mwenyewe, kanisa lako mwenyewe. Sasa mahali utasaidia maendeleo ya kanisa, mahali utasaidia kusudi, utatoa fungu lako la 10 na utatoa sadaka zako na michango yako. Mahali uwe na mahali. Hiyo ni Branham anasema. Bwana anatubariki sana. Kwa nini? Mungu analinda umoja, anataka umoja, kwamba ukiwa pamoja kuna kitu utajengeka. Kwa nini alisema wakiwa wawili au watatu? Kwa nini hakusema akiwa mmoja? Mtu mmoja anaweza kaishi ovyo ovyo, lakini kisha kuwa na mzee Elia kuna vitu itabidi viache kwa ajili ya yeye. Si kama mnaelewa? Kuna vitu nitajizuia. Elia sija kajua kwamba kumbe na Elatano yuko hivi. Nitalazimika kuishi vizuri kwa ajili ya maisha ya Elia ili ajue mimi ni Mkristo. Kuliko nikiwa peke yangu kuna vingine nitaregea. Yesu mwenyewe alisema hivyo, najitakasa kwa ajili yenu. Yaani kwa ajili ya wanafunzi Yesu kuna vita alijizuia ili wafaidike. Na ndio maana mkiwa wawili kuna kitu fulani kinakusaidia zaidi kuliko kuwa mmoja. Ukiwa mmoja ni kamba moja, ikivutika inakatika. Mkiwa wawili ni kamba ngumu. Na Yesu akasema mkiwa wawili mimi nitakuwa watatu. Soma maandiko yale. Anasema wawili, kamba zikiwa mbili anasema zinakuwa tatu. Kwa sababu ya tatu ni yeye. Mkiwa wawili nitakuwa hapo, yeye anakuwa watatu. Mkiwa watatu nitakuwa hapo, yeye anakuwa wanne. Na alithibitisha hivyo kwenye tanuru kule kwa Shadraka, Abednego na Meshaki. Walipokuwa watatu akawa wanne. Na leo tukiwa hapa yupo miongoni mwetu. Yeye hakoseagi neno lake, yuko sawa na neno lake. Bwana tujalie sana. Kwa mtu mmoja akipata shida hatashinda hiyo shida. Wakiwa wawili wataishinda hiyo shida kwa sababu watashirikiana. Umoja una nguvu. Mwampenda Bwana Yesu Kristo. Ukiwa mmoja upati joto, mkiwa wawili mnapata joto. Lazima nguvu itashuka, lazima joto. Joto ni Roho Mtakatifu. Lazima uwezo wa Mungu ushuke, kwa sababu Mungu amesema watu wawili wakikaa pamoja wanapata joto. Akikaa mmoja joto si rahisi, ni ngumu, ni ngumu sana. Mungu unatujali sana. Yote hii kwa nini Mungu alikuwa anasema wawili watatu? Lengo ni umoja. Mungu anapenda umoja, ndio mpango wake. Anatakaga vitu viwe unity, viwe na muungano wa pamoja. Na tukiungana pamoja wapenzi, kitu fulani kitatendeka. Bwana nawabariki sana. Mwampenda Bwana Yesu Kristo. Basi twende mbele. Two sticks are harder to break than one. Vijiti viwili ni ngumu kuvivunja kuliko kijiti kimoja. And when we come to that place, brother, na tutakapofikia mahali hapo ndugu, if I can see that happen, kama nitaona hilo likitendeka, I would walk out here on top of Camelback Mountain, raise up my hand and say, even so come Lord Jesus, take me now, it is all over. Hallelujah. Na wakati nitakapoona hilo likitendeka, amen. Nitakapoona, amen. Nitakapoona hilo likitendeka, nitatembea mpaka kwenye mlima wa Camelback. Nitainua mikono yangu juu na kusema, na uje Bwana. Na uje Bwana, naam, na uje Bwana Yesu, unitwae, nimemaliza. Nabii anataka tufikie hapo kuwa kitu hiki atakapoona kanisa limerudi kwenye umoja. Sasa nikiona hilo nikafaulu, nitaenda kwenye mlima wa Camelback, afu niinue mikono niseme, Mungu, nimemaliza kazi, niko tayari, nitwae sasa, kwa maana kazi nimeimaliza. Atakapona kanisa limeunganika. Kwa hiyo hamu ya Branham ni kuona watu wameunganika. Yeye alikuwa hapendi mitengano. Nabii alisema hata wahudumu mkitofautiana mitazamo, msitengane. Ombeaneni. Hata mkiwa kwenye vikao vya misterio, msifikie maamuzi ya pamoja. Acheni jambo fulani na wasumbua, endelee na mambo mengine. Hili mkenda kuomba, Mungu ataliweka wazi. Hata pengine mmeongea hata kwa kanda, hata kwa sauti, hamjaipata. Hamjui mweke wapi wasuluhishe.
Lakini kama iko kwenye kanda, mtu mmoja sema ngoja subiri tusikie ndugu Branham amesema nini. Mtaweka hapo mkisikiza, basi tunavunja mawazo yetu, tunachukua kile nabii amesema. Lakini pengine msikipate kwa nabii siku hiyo, kiacheni kisiwasumbue, endeleeni na mambo mengine, msivunje muungano. Mungu anapenda hivyo. Tuungane tukipendana na tuombeane. Alafu kama kuna mtu alikuwa hajaliona jambo fulani, tunavyomwombea na kumpenda, ataliona na safari itaendelea. Bwana nawabariki sana. Mwampenda Bwana Yesu Kristo. Okay. Sikiliza sasa. Now I can see all the different. Amen. Aha, nilikuwa bado sijamalizia ile sentence. Na Bwana anasema nikiona hilo likitendeka nitasema sasa Bwana tayari na uje Bwana. Amen. Unitwae sasa, imeisha. See, I would be ready to go right then. Nitakuwa niko tayari sasa kuondoka wakati huo. When I can see all the different full gospel people with one heart and one accord. Nitakapowaona wote wa full gospel mbalimbali au na tofauti zao, lakini wamerudi kuwa moyo mmoja na nia moja, standing together, wamesimama pamoja as one big army, kama jeshi kubwa moja, kama jeshi kubwa moja. It will bring Jesus Christ to the earth. Hilo litamleta Yesu Kristo duniani. Just as certain as I'm standing here. Kwa hakika tu kama ninavyosimama hapa. I have tried every principle that I know how. Nimejaribu kutumia kila mbinu au kila kanuni nijuayo. It will take God to do it. That is all. Itamhitaji Mungu kufanya hivyo. Ni hivyo tu. Inahitaji Mungu kutuleta kwenye umoja. Nabii amejitahidi kabisa avunje madhehebu na kila kitu kwa yote alionayo ili watu wawe pamoja. Na akasema inamhitaji Mungu kuwaleta pamoja. Mungu atusaidie sana. Na akitimiza hiyo anasema nitaenda mlimani, seme tayari Bwana, nitwae, nimemaliza kazi. Na siku moja Branham atasema hivyo, Bwana, watu ni hawa, wameshakuwa moja. Moja ya siku hizi ombi la Branham, ombi la Bwana Yesu litatimia. Tutavunja viambaza, tutavunja mitengano, tutarudi kuwa kitu kimoja, wa moyo mmoja, wa nia moja, waliounganika pamoja, waliopendana. Roho wa Bwana atatufunika, nguvu za Bwana zitatembea katikati yetu na mambo yote yatawezekana. Kisha tutarudi nyumbani. Mungu nawabariki sana. Tafika mahali ambapo uwepo wa Mungu unavyoendelea kushuka, tunavyokaribia kuja kwa Bwana, ile nguvu inashuka na nguvu za sumaku itaendelea kushuka na kushuka. Mwajua vile ambavyo nabii amesimulia kule mahali fulani alienda kwenye gereji kubwa ambapo kuna scraper, matakataka ya vyuma, gereji nzima. Sasa na hivi vitakataka sasa jioni sumaku huwa wanaiachilia kule ni kikubwa, kitakuja kifagie vyote hivi. Kwa alikuwa baadaye akaona kisumaku hicho anakining'iniza kinapita kwenye reli fulani juu, alafu kilivyoning'inia hivi kikakusanya maskrepa yote, kikayanyakua yote, hata iliyo kwenye vumbi ikikaa hivi inatikisika, inatoka kwenye vumbi, inajinasa yenyewe. Jina la Bwana barikiwe sana. Alafu yakatolewa yote, ikasafishwa. Moja siku hizi sumaku kubwa sana inatoka mbinguni, yaja ikining'inia, na kadri inavyosogea huku chini huduma zinaanza kujisogeza, kanisa inaanza kujisogeza, tutaanza kutikisika, kujiweka sawa, viambaza vyote tutavivunja. Kwa nini? Juu yetu kutakuwa na nguvu ya sumaku imetoka juu ikikusanya kanisa. Tutatoka kwa tofauti zetu zote, alafu tutaunganika kwenye hiyo sumaku kuu. Moja siku hizi itanasa, tutanasa kwenye hiyo sumaku kuu, tutarudi nyumbani. Bwana na wabariki kanisa la Mungu aliye hai. Kadri huduma hizi ndogo zinavyokuletea ujumbe wa Nabii Branham na ujue kusudi la Mungu ni nini, kadri unavyojisogeza kidogo huku sumaki na karibia inakutikisa, kwa sababu lazima atume nguvu kukusaidia. Inahitaji Mungu kufanya jambo hilo, na Mungu ameahidi kufanya jambo hilo. Wangapi mnaamini Mungu ameahidi? Mungu ameahidi. Mtwikeni yeye fadhaa zenu zote, amesema. Msijisumbue kwa jambo lolote. Msianze kuhangaika hangaika.
Nyinyi kwa kila jambo na kwa kila tatizo, nyinyi salini na kuomba. Una kansa, usihangaike. Sali na kuomba. Alafu Mungu atatekeleza yaliyosalia. Mwambie niko mikononi mwako Bwana. Siogopi kifo, lakini nataka uachie maisha yangu nishuhudie ukuu wako. Alafu utaona Mungu anavyofanya maajabu. Mwampenda Bwana Yesu Kristo, kanisa la Mungu aliye hai, wandugu na wadada, tukimbie hima, turudi mahali petu. Sisi ni neno la Mungu, tukae mahali hapo ambapo nguvu za Mungu zinapita. Marko 16 inatenda kazi. Tumeahidiwa mambo hayo. Usiogope chochote, usihofu chochote. Haleluya, usiogope wala usifadhaike. Hatuko miongoni mwa wanao sita sita, tuko miongoni mwa wanaoamini. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amen, amen. Sikiliza. Shetani ni mbaya. Shetani ni muongo. Shetani ni muongo kabisa. Na ameshindwa vibaya sana. Mungu natusaidie sana. Kwenye ujumbe wa umoja 62 mwezi wa pili tarehe 11 aya ya 17. Nilisoma mchana na irudia tena. Nataka upate kitu fulani kwani nimekiacha pale chini. Nataka upate kitu fulani kizuri sana. Mwampenda Bwana Yesu Kristo? Umoja Yesu aliyokuwa anausema, umoja wa yeye na Mungu walivyo mmoja. Amen. Yesu mwili alikuwa binadamu, utu ndani ni Mungu. Ndio umoja anaotaka. Anataka umoja wa sisi na yeye kama yeye alivyokuwa na Baba. Ilikuwa ukimuona Yesu unamuona Baba. Na inataka ukituona sisi muone Yesu. Ndio umoja anaotaka. Tufanyike Yesu. Ukiniona mimi umemwona Yesu. Ukimwona bibi harusi umemwona Yesu. Ukimwona Mkristo leo umemwona Yesu. Kwa maana nguvu zake zote na uhai wake utakuwa ndani yako. Utatenda vile alikuwa anatenda. Leo watu wanataka kumuona Yesu, ni pale watakuona wewe. Una maisha ya Yesu. Unamfunua Yesu. Kristo ndani yenu tumaini la utukufu. Watu wanataka waone mahindi. Mahindi ni uhai. Mahindi huwezi kuyaona kwa macho. Ni uhai, hauonekani. Lakini ukiyapanda, amen. Mnanipata? Chukua punje ya kwanza kubwa, nzuri bora, ipande ardhini. Utaona inaleta majani. Kijani kabisa, tofauti na mhindi mweupe uliopanda chini. Inaleta kijani na mizizi imechomeka kule chini. Itaendelea kutanuka na kutanuka na kwenda majani mawili, matatu, manne, matano, baadaye itaweka mbelewele. Na kukuuliza vipi muhindi, itakwambia mimi najifunua nilivyo. Mimi ni mizizi, mimi ni mabua, mimi ni majani, mimi ni mbelewele. Lakini bado niko safarini. Kuna muda nitarudi tena kuwa vile nilivyo. Najifunua kwa muda wa wakati, nitajirudisha tena. Inaendelea, inatengeneza mtoto, magunzi na maganda. Vipi mwenda sasa bado niko safarini. Baadaye inaanza kutengeneza kitu kinaitwa punje. Inatengeneza punje, inatengeneza punje. Afu uhai wote kwenye mizizi, uhai wote kwenye bua, uhai wote kwenye mbelewele na kwenye majani, uhai wote kwenye magunzi na kila kitu. Vinaanza kutengeneza, kujitengeneza na kujitengeneza ndani ya punje. Punje ikisha kuwa imeshajizungusha hivi, uhai wote unaingia mle na imemaliza safari. Inarekebisha hali ya hewa na mvua, inaruhusu jua liangaze ili mbegu ikomae. Na mbegu peke yake iliyo sehemu ya mmea ndio inapokea uhai wote uliokuwa kwenye mahindi, kwenye mmea. Kwa kitu kimoja katika ule mmea kimepata neema, kimechukua uhai wote, ni punje. Huyo ndio bibi harusi leo. Mwaminio leo ndiye anapokea nguvu zote za Mungu zilizosafiri nyakati zote. Leo zinafanyika ndani ya bibi harusi, na hayo ndio mavuno Mungu atayavuna. Na kazi itakuwa imekwisha. Tuko pamoja kanisa la Mungu. Nataka nikuonyeshe wewe ulivyo mtu wa ajabu. Wewe ndiye leo unapokea uhai wote wa Mungu. Leo tukiwaambia watu Mungu leo amekuja wote, wanakataa. Mungu wote atakaa ndani ya bibi harusi, wanakataa. Mungu wote hakai kwa mtu mmoja, atakaa ndani ya sisi duniani, bibi harusi wote duniani atajigawanya ndani yetu, lakini akiwa Mungu kamili ndani ya watu wake, ndani ya kanisa lake. Ile punje moja ni Yesu Kristo, ilibidi ianguke. Haleluya. Na Wayunani wakamwendea Filipo, tunataka tumuone Yesu. Asa hamwezi kuniona mpaka mbegu ianguke kwanza, ndipo nyinyi Wayunani mtaniona.
Amen. Alikuwa anasema kifo chake na kufufuka kwake. Afu siku za mataifa watamwona Yesu akiwa ndani, akiwa mwingi, akiwa kanisa. Leo yale maombi ya Yunani ndio yatatimia leo, kumuona Yesu akiwa punje nyingi. Mwampenda Bwana Yesu Kristo. Tuko tayari kanisa la Mungu aliye hai, mpaka mwishoni mwa makuzi ya mmea wa mhindi. Yule mhindi mmoja uliweka chini, mwishoni wa unavuna punje nyingi zinazofanana na ile kubwa ya kwanza. Zote zina uhai wa ile ile punje ya kwanza. Uhai umejigawanya ndani ya punje nyingi, na huo unaitwa wakati wa mavuno, na huu ni wakati wa mavuno. Mwampenda Bwana Yesu Kristo. Na punje hizo huwa ziko kwenye umoja, zote huwa zimejiweka kwenye gunzi na ziko kwa utaratibu na kwa mstari. Mungu anapenda umoja. Gunzi moja ina punje zimejaa kwenye umoja. Hata ni alizeti unapanda kamoja, mwishoni ziko kwenye umoja, kwenye ungo mkubwa mmoja, zote zimekaa. Mungu anapenda umoja. Maumbile yote yanazungumzia umoja. Mampenda. Hii inakuonyesha kanisa la Mungu aliye hai mwishoni litakuwa ni ndugu na dada watamu sana. Wana maisha ya Yesu, ni watu wazuri, ni watu wema, hawana ila, hawana kunyanzi, hawana vyote, hawana hitilafu yoyote. Wana maisha ya Mungu mwenyewe. Wapole, wanyenyekevu, hawana majivuno, lakini watakuwa ni Mungu katika mwili wa binadamu. Na hapo Mungu atakuwa amemaliza kazi. Na Mungu anasema sasa tuvune mbegu zetu duniani. Afa atazivuna. Haleluya. Mimi nataraji jambo hilo, naliamini kwa moyo wangu wote. Na Biblia imesema basi nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Manake basi dumuni chini ya ujumbe wa saa, ni mkono ulio hodari, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote. Haleluya. Amen. Amen. Muwe imara katika imani, mkijua kwamba Ibilisi kama simba angurumaye akizungazunguka akitafuta mtu ammeze, mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kwamba mateso yale yale yanayowapata, tabu na shida na magonjwa na madeni na uchumi kudorora na vitu gani na kufanyia hila yoyote ile, inawapata na ndugu zenu walioko duniani. Lakini Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo Yesu, mkisha kupitia mateso kidogo ambayo ni majaribu yanayoimarisha, mkisha kupitia mateso kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza, yeye mwenyewe atawatia nguvu, yeye mwenyewe atawathibitisha. Anasema uweza una yeye milele hata kwa yeye mwenyewe atatengeneza haya mambo. Si tudumu tu kwenye ujumbe, tudumu tu kuwa waaminifu kwenye ujumbe, afu mambo yatatendeka. Nikuulize, wadhani Ibrahim angefanya nini zaidi ya kudumu kwenye nchi ya ahadi? Kwani angefanyaje kupata mtoto? Kitu kila angefanya Ibrahimu ni kudumu kumtukuza Mungu akiwa kwenye nchi ya ahadi. Asitoke, aliambiwa asitoke. Hata nchi iwe kame asitoke. Hata mifugo inakufa asitoke. Hata mvua hainyeshi asitoke. Hata kwingine kunafanikiwa kule kwa watu wa nje asitoke. Hapa kwake kunakuwa na shida na tabu, vyote tabu na shida na majaribu ni kwa ajili ya kumuimarisha. Hata mambo yatupate magumu vipi, usitoke kwenye message. Hata mambo yawe magumu vipi, usitoke. Hata watu wana tofauti zao, usitoke. Dumu kwenye message, dumu kwenye ujumbe, dumu kimwimbia nyimbo, dumu kimshangilia, dumu kihudhuria ibada, dumu kwenye maombi. Hata yawe makame vipi, dumu kwenye maombi. Hata ukiomba kibinadamu, omba tu. Hata ukiomba ukisinzia, ukiamka endelea kuomba, wala usivunjike moyo. Alafu Mungu wa neema yote aliyowaita kuingia kwenye utukufu wa Kristo wa milele, yeye mwenyewe atawatengeneza, yeye mwenyewe atawatia nguvu, yeye mwenyewe atawathibitisha. Uweza una yeye hata milele na milele. Mungu nawabariki kanisa. Karibu naenda kumaliza. Sikilizeni. Umoja. Niko na ujumbe wa umoja. Aya 17. Sasa Yesu aliomba katika Yohana mlango wa 17 na kifungu cha 11.
Kwenu mnaoandika vifungu hivi vya shule ya Jumapili ninavyo vingi asubuhi ya leo. Yohana 17:11. Yesu aliomba ya kwamba kanisa na yeye wangekuwa mmoja kama vile yeye na Baba walivyokuwa mmoja. Kwamba kanisa, sisi kama washiriki wa mwili wa Kristo, tungekuwa mmoja pamoja kama tu vile yeye na Baba walivyo mmoja. Na kwenye siku hiyo tungejua ya kwamba yeye alikuwa ndani ya Baba, Baba ndani yake na yeye ndani yetu, kwamba pamoja tulikuwa ni mmoja. Ni muungano wa jinsi gani? Napata kitu fulani hapa. Uhai ni Mungu. Kiini cha mhindi tuite ni Kristo. Alafu ganda la nje, gara lile ni sisi. Ni mwili. Huo ndio umoja Mungu anasema. Hey. Haleluya. Mungu ndani ya Yesu, kile kiini, na kiini ndani ya Mungu, na Yesu ambaye ni kiini ndani ya ganda, gara, na gara ndani ya Yesu. Ukiona unasema nataka kupata mahindi, zile punje zitakwambia ni sisi hapa. Ukiniona mimi unamuona Baba ambaye ni uhai, ila huyo babu unayemsema anakaa ndani yangu. Kwa nini wasema utuonyeshe mahindi? Hujui ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba ndani yangu? Ukitaka mahindi si ni mimi huyo hapo? Kwani leo ukitaka mahindi utaona uhai? Si unaona mahali mahindi yanakaa? Ni kwenye punje, na punje inaitwa muhindi kwa kuwa ndani yake kuna muhindi. Hivi ndivyo bibi harusi alivyo katika umoja ambao Yesu anazungumzia. Mwampenda Bwana Yesu Kristo. Hivi ndivyo Mungu anataka kanisa lake liwe leo na umoja ule ambao Yesu ameusema hapa. Baba ndani ya Yesu, Yesu ndani ya Baba, Yesu ndani ya kanisa na kanisa ndani ya Yesu. Ni muungano wa jinsi gani? Umoja ambao ungekuwa kumuona Mungu katika kanisa lake, hata kila mshiriki yuko katika upatanifu mkamilifu kabisa mmoja na mwingine na pamoja na Mungu. Hilo ndilo kanisa ambalo Yesu analijia. Ala. Ha. Kwa bila umoja huo Yesu hajajia hilo kanisa. Ni kanisa ambalo lina umoja, lina uhai wa Mungu. Liko na Kristo, na Kristo ndani yake mna nguvu ya Mungu ambayo ni Roho Mtakatifu, na kanisa hilo lina Roho Mtakatifu na neno. Kwa liko ndani ya Mungu, Mungu ndani yao, wao ndani ya Kristo, Kristo ndani yao. Hilo ndio muungano ambao Mungu anasema. Kanisa lenye neno na Roho Mtakatifu. Kanisa ambalo lina nguvu za Mungu. Kanisa lina upako wa Mungu. Masihi wadogo wakitembea duniani tutawaona moja ya siku hizi. Nataraji kuwaona. Bwana anatubariki sana. Hilo ndio kanisa ambalo Yesu analijia. Hapo ndipo maombi yake atakapojibiwa. Ala. Hii hapa. Maombi ya Yesu kumbe hajajibiwa, ndio atajibiwa kizazi hiki. Nilipoiona leo, nimeiona sasa hivi mchana. Nikasema asante Mungu. Wakati tumekaa pale mezani, kama mliona, kuna kitu kikaja kikanizunguka. Nilisinzia, nilifanya kidogo hivi. Niliona uwepo wake wa ajabu. Nikasema yeye hafanyagi show. Akija kuna sababu. Yeye akijaga kuna sababu. Huwa anataka afanye kitu fulani. Naamini Mungu ametubariki kwa mkutano huu, kutujulisha siri za mapenzi yake, utajiri wa Yesu Kristo usiopimika. Heri nikose yote ya dunia lakini pate ufunuo huu, kujua mimi ni nani, Mungu ni nani, anafanya nini kizazi hiki, neno la ahadi ni nini? Kumbe ni mimi. Hilo neno la ahadi ni mimi. Mimi ndio mkusudiwa. Jina la Bwana barikiwe sana. Mwampenda Bwana Yesu Kristo, na anataka tuwe mmoja. Tuwe mmoja, tuwe ndugu na dada mmoja katika Bwana. Tuwe watu wanaopendana, wanaopendana sana sana, kiasi cha kwamba kati ya ndugu na dada hata wembe haupiti. Hakuna hata nafasi ya wembe kupita katikati. Yale mawe yalishikamanishwa hivi kwamba hakuna nafasi wembe ungepitisha. Na yale mawe yalikuwa yamewekwa ni mfano tu, mawe ni sisi. Tunajengwa tuwe hekalu la Mungu, mawe yaliyo hai, ambapo kati ya jiwe na jiwe limeshonana sana, limeeneana sana, mpaka nafasi pa kupitisha wembe hamna.
Huo ndio umoja Mungu anataka. Tupendane sana wapenzi, tupendane kwa moyo. Mungu ni upendo, na ukijaa upendo wa Mungu, nguzo ya moto ikikaa ndani yako na mwenzako imekaa, mkionana machozi ya furaha yatawatoka, mtakumbatiana, mtaimba nyimbo za shangwe. Haleluya, mtafurahiana mmoja kwa mwingine. Ona niko hapa nikiwahubiria. Waona nini? Ni upendo wa Mungu. Na wahubiri kwa upendo, mnanisikiza kwa upendo, mnanipenda nami nawapenda, ndipo huduma inatendeka. Jina la Bwana barikiwe sana. Ukimchukia mhubiri hupati chochote. Hata japokuwa na Mungu hutapata kitu. Ni mpaka unampenda, na upendo ndio unaleta ufunuo. Upendo unaleta imani. Upendo unaleta uvumilivu. Haleluya! Upendo hauhesabu makosa. Upendo usiri wingi wa dhambi. Upendo hauna hofu. Upendo huifukuzia mbali hofu. Mwampenda Bwana Yesu Kristo. Mungu ni pendo. Tunahitaji umoja. Ukimpenda ndugu, akikupenda wewe, ukimtembelea nyumbani, akakukaribisha, uko huru kama vile uko kwako, kwa sababu unajua mnapendana. Utakuwa huru kutumia chochote alichonacho, kwa sababu hivyo ndivyo upendo hufanya. Siku ya Pentekoste upendo ulijaa, ukaleta umoja. Upendo ukija utaleta umoja. Haleluya! Umoja ukija utaleta ushirikiano, kwa maana Mungu anachotaka ni ushirika. Unajua pendo linaleta imani. Unakuwa unamwamini mwenzako. Afu pendo linaleta ushirika. Huwezi kufanya ushirika na mtu humpendi. Wewe uje uende mahali wanakuchukia, cha kuongea hamna. Afu atmosphere iko pale ni mbaya. Hujisikii kukaa hapo. Nabii amesema kama ungekuta mahali fulani wanakuteta, ukishaenda tunakuta atmosphere iko pale ni mbaya, hata usijue kwa nini. Lakini kama unapendwa, ukifika tunakuta atmosphere ni nzuri, ni nyepesi. Afu kitu fulani kitatendeka. Kwenye huduma yangu ndogo nimeona mambo haya. Kuna mahali nishawahi kusimama nihubiri, kumbe hawanitaki. Mimi sikujua. Nikihubiri neno langu na hubiri inarudia masikioni mwangu. Kama vile naongea kwenye kibuyu. Mpaka nikasema kuna nini? Nahubiri sauti yangu inarudia masikioni. Nikachukua vitabu nikafunga, nikarudi nikakaa. Akasimama mmoja wa watu mashemasi kwenye hilo kanisa. Asa hata hivyo mhubiri leo hubiri leo tulikuwa hatumtaki, sisi tulikuwa tunamtaka fulani. Nikasema asante Mungu. Nikasema asante. Kumbe ndio maana umenizuia. Hata sikujua, lakini Mungu akanizuia kwamba usihubiri hapa, hakuna kitu. Kwa hiyo akanirudishia sauti yangu kunionyesha. Siku moja namnenea ndugu fulani hivi, naiona nguzo ya moto imesimama kati ya mimi na yeye. Nikiongea, sijui ni ulimwengu wa roho Mungu anafanyaje. Nikiongea naona neno linapita kwenye nguzo ya moto alafu linamwingia. Huyo ndugu akaamini. Ningefika kanisa fulani nahubiri, naona nguvu ya ajabu na ufunuo wa ajabu unakuja kama vile watu wanainyonya. Nashangaa vitu fulani vinanijia na wahubiria, ni kwa sababu wananipenda. Hata leo hata kuanzia jana na juzi, shemasi huyu ni shahidi. Asa ndugu Helatano, unajua huku kaskazini ndugu anakupenda sana, ndio maana huku wao unahubiri vitu vya kilindi. Nikasema na mimi nashangaa vile vinavyojifunua. Sio kwamba eti nimepanga au ni sijui nimefanya. Nashangaa hivi ni kwa sababu mnanipenda. Nikasema huku ndiko nilihubiri himaya tano za malaika. Mpaka mimi mwenyewe nikabaki nashangaa nini kimetendeka? Ni mapenzi yenu kwangu. Ukimpenda mtu wa Mungu, ukimpenda Mungu utapenda na watu wake. Na ukimpenda Mungu atafurahi, na ataleta ushirika, na ataleta ufunuo. Haleluya! Na ataleta raha. Hivi nyinyi hamjaona raha ya Roho Mtakatifu? Na Bwana anasema ukitoka kwenye mkutano, ukitoka kwenye ibada, unajisikia amani fulani. Hata hujui kwa nini unajisikia amani. Na Bwana anasema huyo ni Roho Mtakatifu. Huwa analeta amani moyoni, alafu raha fulani, alafu kicheko. Ukimwangalia mwenzako unacheka, alafu unamkumbatia. Kuna kitu fulani kitamu ambacho huna maelezo ya kutosha kukielezea. Huyo ni Roho Mtakatifu. Mwampenda Bwana Yesu Kristo. Samahani na wakawiza kidogo kidogo tu, nivumilieni, nawapenda. Najua wengine mnaenda mahali fulani mbali kidogo kidogo tu. Nivumilieni kanuku kadogo tu. Alafu Mungu atatusaidia, tutawatawanyika. Oh, mnampenda Bwana Yesu Kristo. Kitu fulani hapa. Hilo ndio kanisa ambalo Yesu analijia. Hapo ndipo maombi yake atakapojibiwa kwamba tutakuwa mmoja. Sasa usikie, nasoma ujumbe wa umoja, aya 18. Usikie. Nao, yani huo umoja, Nataka uishike hiyo. Umoja huu ambao ninazungumza habari zake, nao ndio msingi pekee wa ushirika. Ala. Msingi pekee wa ushirika ni umoja. Kwani utafanya ushirika ukiwa mmoja? Si lazima muwe wawili au watatu. Huwezi ukafanya ushirika wewe mwenyewe. Na Bwana anasema Mungu alikuwa peke yake akiwa hajamuumba mwanadamu. Hapo, kwa sababu Mungu anapenda ushirika, ikabidi amuumbe mwanadamu ili afanye ushirika. Na ushirika ni kuzungumziana, apate chenzake cha aina yake cha kuzungumza naye. Na hivi tuko ibadani ni ushirika, tunashirikiana. Yaani kuna ushirika wa kiroho unaoendelea, tunashirikiana. Ninapohubiri mnasema amina. Ni nini? Mnashirikiana na Mungu katika ulimwengu wa roho. Kuna kitu kinatendeka na analeta ufunuo. Amen. Na una uchangamkia unapokea, anaongea na unachangamkia, ni ushirika. Bwana anatujalie sana kuzungumziana moja kwa mwingine. Na hata umekaa hapo unaona Mungu anakuzungumzia kwa sababu anakufunulia neno. Anakuzungumzia neno vizuri mpaka unalipata. Oh, jina la Bwana ibarikiwe sana. Kwa hiyo huo umoja nao ndio msingi pekee wa ushirika ambao Mungu amewahi kuweka kwa ajili yake mwenyewe na kanisa lake. Ni umoja wa yeye mwenyewe ndani ya watu. Huo ndio msingi pekee wa ushirika, na njia pekee unayoweza kuwa na misingi hiyo ni kwa umoja, kuunganishwa pamoja na yeye milele. Na Bwana awabariki kwa wingi. Bwana na awabariki. Mwampenda, mwampenda, mwampenda Bwana Yesu, mwampenda Mungu wa Branham, mwampenda nguzo ya moto, mwampenda ujumbe wa saa, mwampenda watoto wa Mungu, mwampenda watumishi wa Mungu, na Bwana anawapenda. Kama unampenda Mungu, utapenda watoto wake, utawaombea watoto wake, utawabariki watoto wake, utawanenea mema watoto wake. Haleluya.